Sema akabayeho. Haleluya! Pigia Yesu makofi mwanaume na kwenda kumleta mhubiri. Oh, Yahweh. Inua mkono wako juu. Mungu wa mbingu na nchi, tunakupa heshima na utukufu kwa ajili ya mhubiri wa jioni ambaye anakwenda kuhubiri. Naomba neema na baraka, naomba nguvu yako Roho Mtakatifu, kiongozi mkuu, una sababu ya kumwongoza mtumishi wako. Mafuta yako yawe juu yake, zaidi ya yote vinywa vya wachawi wote viwe kimya katika jina la Yesu. Asante kwa kibali chako kupitia jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtumishi wa Bwana. Leo tuna mhubiri mwenyewe sasa. Karibu, barikiwa sana. Amen. Amen.
Haleluya, watu wote, hebu tupunge mikono kwa namna hii, watu wote mikono juu. Basi mimi niliyesimama mbele zenu kwa majina yangu naitwa Pastor Elias Bini Mungu Lunuya kutokezea sehemu za Chanyamisa, lakini kitongoji chetu ni kitongoji cha kijiji Kahanga, kitongoji Kamaji. Huko ndiko tumetokea, lakini sana tunapenda kuishi Rwanda. Tumekuja huku kama wageni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara kwa mara tumeenda Rwanda, mara kwa mara tumekuja Tanzania, tumehubiri Injili pande zote Tanzania pamoja na Rwanda. Sasa leo nimekuletea habari njema ambazo zinasema hivi: hakuna mtu awezaye kubadilisha mtu pasipo Yesu Kristo peke yake. Hakuna mtu anayeweza kubadilisha mtu mwingine pasipo Yesu Kristo aliye hai. Maana mtu ukikutana na Yesu aliyeziumba mbingu na nchi, huyu ambaye tunamzungumzia, huyu Bwana wa mabwana, ndiye anaweza kubadilisha. Hakuna elimu inayoweza kubadilisha mtu, hakuna mtu, hakuna mwanadamu mwenzako anayeweza kukubadilisha. Lakini ukikutana na Yesu mtenda miujiza, huyu atakubadilisha na maisha yako yatakuwa mazuri. Si mimi niliyesimama mbele zenu sikuwa hivi hapo mwanzo, lakini baada ya kukutana na Yesu ndiyo maana leo hii niko hivi. Piga Yesu wetu makofi makubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo bila kukutana na Yesu mtu hawezi kubadilika. Bila mtu kukutana na Yesu hakuna mtu anayeweza kukubadilisha. Lakini unapokutana na Yesu, huyo Yesu ndiye anaweza kubadilisha. Yesu aliyegeuza mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Simeon mchawi, aliyekuwa ametesa watu, aliyekuwa amehangaisha watu, lakini ilikuwa siku moja, huyu alipokutana na Yesu Mnazareti, mambo yake yalikuwa mazuri. Haleluya sana. Mambo yake yalikuwa mazuri, mambo yake yalikuwa sawa sawa, mambo yake yalikaa vizuri, kwa sababu amekutana na Yesu, kwa sababu amekutana na Bwana mabwana. Na wewe jioni njema ya leo nimeleta habari njema ndani yako kwamba watu wa Mgologolo, watu wote, wanaume kwa wanawake, nastahiliwa kukutana na Yesu huyo aliyekutana naye akaliokoa. Aliyekutana na Petro akamwokoa, aliyekutana na Tomaso akamwokoa, aliyekutana na Filipo akamwokoa. Lazima jioni njema ya leo, lazima jioni njema ya leo hapa ijulikane kwamba kuna Bwana. Lazima jioni njema ya leo hapa ijulikane kwamba kuna Yesu. Watu wote pige Bwana Yesu makofi makubwa. Na kiri kijya kinanira Imana, kiretse iyo Yesu Kristo atahuye nawe, ariko yabashe guhura nawe, ibintu byose birasobanuka. Ntabwo bimenyekanye ngo uri umurogo, ntabwo bimenyekanye ngo uri umupfumu, ntabwo bimenyekana ngo uri iki. Iyo wahuye na Yesu Kristo ibintu byose birasobanuka, ibintu byose birasobanuka, ibintu byose birasobanuka, ibintu byose birasobanuka. Kiretse umwemere gusa ko ari umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Amen. Amen. Kwa hiyo hizo habari zinafahamikana hivyo. Nitahubiri kitabu kimoja, kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3. Tito. Maana naweza nikakwambia habari ya kubadilishwa na Yesu. Hakuna mtu anayeweza kubadilisha mwenzako. Mganga hawezi kukubadilisha. Yaani hakuna dawa nyingine. Hakuna dawa ya kuweza kukufanya ili mtu aweze kuacha uchawi wake. Hakuna dawa inaweza kufanya mtu ili mtu labda aache, labda mtu aache kazi mbaya. Na sasa hakuna kazi mbaya kama kazi ya ukahaba, kama kazi ya umalaya, kama kazi ya uzinzi. Hiyo kazi ni mbaya, maana hakuna dawa yake. Hata uchukuliwe Muhimbili, hata uchukuliwe sehemu mbalimbali ambazo ni sehemu za hospitali, hata daktari akipima, hata kwa Wewe una ugonjwa wa uzinzi, hata kwambia una ugonjwa wa ukahaba, hata kwambia una ugonjwa wa uchawi, hata kwambia kwamba una uganga, hata kwambia. Lakini ukikutana na Yesu mwenyewe ni dokita wa madokita, ni daktari wa madaktari, ni Bwana wa mabwana, ni Jehova ile. Amen. Bila kukutana na Yesu haiwezi kuacha. Bila kukutana na Yesu hauwezi kuacha kuanga. Bila kukutana na Yesu na kindi kibasha guhindura umuntu atari Kristo. Na kindi kibasha guhindura umuntu atari Kristo. Natwe twahuye n'umugabo witwa Kristo, maze aratwoza turera, adusiga amavuta aradufata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwami wacu nashimwe cyane. Aratwambika turaberwa. Aho duciye baravuga ngo uwo pasi ahanyuze, aho batuziye baravuga ngo ubwo pasi arahise, aho duciye baravuga ngo uwo mukozi w'Imana. Ni kubera Kristo, ni kubera Kristo, ni kubera Kristo. Nawe jioni njema ya leo kutana na Yesu aliyenibadilisha, aliyebadilisha Tomaso, aliyebadilisha Filipo, lazima na wewe akubadilishe juu ya maisha yako. Soma ya kitabu cha Tito sura ya 3:3 hapo.
3:3.
Naam.
Biblia inasema, maana hapo zamani
Maana hapo zamani, sikiliza.
sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Maana ni hapo zamani, sio leo hii. Maana leo hii tumeshageuzwa, lakini Biblia inasema kwamba hapo zamani na sisi tulikuwa watu ambao ni wajinga, tulikuwa ni watu ambao tunaitumikia dunia, tulikuwa ni watu ambao tunatumikia uzinzi, tulikuwa ni watu ambao tunatumikia ukahaba, tulikuwa ni watu ambao tunatumikia anasa za dunia.
Ndio.
Hapo zamani, sio leo hii.
Ndio.
Leo tumeshabadilika, tunaitwa watumishi wa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Amen. Hatutumikii tena habari ya sanamu, hatuendi kwa waganga tena, wala hatuli kuku za watu kwa njia ya uganga. Hapo zamani tulikuwa wajinga, hatukujua tunakotoka, hatukujua tunakokwenda.
Ndio.
Soma ya kuendelea.
Biblia inasema tulikuwa waasi,
Naam. Tulikuwa waasi, tumedanganywa
tumedanganywa huku tukitumikia
huku tukitumikia tamaa na anasa.
tamaa na anasa za
Tulikuwa watu watenda maovu, tulikuwa watenda anasa. Hatukuzaliwa tunaitwa walokole, au kuzaliwa pasa naitwa pasa, na mimi sikuzaliwa naitwa pasa. Baada ya hapo, baada ya kujua kweli na ile kweli tukaifuata na ile kweli tukaitumikia, sasa leo tunaitwa watumishi wa Bwana. Sasa tunaitwa watumishi wa Bwana. Sasa tunaitwa watumishi wa Bwana. Lakini hapo mwanzo hatukuitwa hivyo. Tulitumikia anasa, tulitumikia dunia, tulitumikia dhambi. Hatukujua kwamba ni dhambi. Tuliona kila kitu ni chema. Tuliona ukahaba ni mzuri sana. Tuliona kutembea na wanawake wa watu ni vizuri. Tuliona kutembea na mabinti wa watu ni vizuri. Tuliona kwenda kuanga ni vizuri. Tuliona kupiga ramli ni vizuri. Ibyo byose twabonye ko bidafite akamaro. Tuhitamo gukurikira Kristo. Ibyo byose twabibonye ko bidafite akamaro, duhitamo gukurikira Kristo. Ibyo bimukora iki gihe, ndashaka nkubwira ngo nimba ari umusambanyi, natwe twigeze gusambana. Nimba uri umujura, natwe twigeze kwiba. Nimba uri umurozi, natwe twageze kuroga. Nimba uri umupfumu, natwe twagerageje gupfumagura. Ariko twamaze kumenya kuko bidafite akamaro, duhitamo gukurikiza Umwami wacu Yesu Kristo. Duhitamo gukurikiza Umwami wacu Yesu Kristo. Duhitamo gukurikiza Umwami wacu Yesu Kristo. Uwo nguwo watubambiwe niwe turi kuvuga uyu mugoroba. Uwo nguwo wadupfiriye niwe turi kuvuga uyu mugoroba. Uwo nguwo wabasha kudukiza, nawe uhure nawe muri iri joro abasha kugukiza. Agukiza n'indwara yitwa uburozi, agukiza n'indwara yitwa ubusambanyi, agukiza n'indwara yitwa ubusinzi. Amen. Ukikutana na huyu Bwana mabwana, ukikutana na huyu Yesu, lazima maisha yako yatakuwa vizuri. Lazima maisha yako yatakuwa vizuri. Unaenda kwa daktari anakuambia kilichokufanya. Maana kulikuwepo na baba moja, mzee alikuwa amezeeka, alianza kuvuta tumbaku pamoja na tantara tantara akiwa na umri wa miaka kama 7. Sasa alipoanza kuvuta hayo mambo mengine ni aibu kuyazungumza. Sasa akavuta akafikia umri wa miaka 80. Alipougua akaugua ugonjwa wa mapafu. Alipoondoka kupimwa, Ambia mbona mapafu hatuyaoni? Yameenda wapi? Na haya maini hayaonekani, hata na moyo hatuuoni. Wakamuuliza wewe ni mchomaji wa mkaa? Akasema hapana. Wakamwambia wewe ni nini? Akasema mimi hapana. Wakamuuliza una mafulani na fulani? Akasema ndio, inafanya jamani. Sasa wakamwambia huo moshi ambao unaumesha kwa njia ya kuvuta sigara, kwa njia ya kuvuta bangi, kwa njia ya kuvuta tumbaku, maana yako ingia ndani ya tumbo ukakuasiri. Tangia leo hii tena usirudi kuvuta. Aliporudi nyumbani, jamaa aliendelea na kazi, kwa sababu daktari hawezi kukuponya, daktari hawezi kukukataza, daktari anakuambia onyo, lakini bila kukutana na Yesu hayo mambo huwezi kuyaacha. Bila kukutana na Yesu hayo mambo huwezi kuyaacha. Lakini nataka nikwambie jioni njema ya leo, unapokutana na Bwana huyo Jehova ninayemzungumzia ndiye anaweza kukuokoa wewe. Jitoe kwa Yesu, wewe jikabidhi kwa Yesu, mwambie Bwana niongoze, mwambie Bwana niponye, nimekuja kwako jioni njema ya leo. Hii ni Injili, huu ni upanga ukatao kuwili, unaanzia juu ya madhabahu, unakokotoa mpaka walioko nyuma. Hii ni Injili, ni upanga ukatao kuwili. Soma hapo msomaji.
Biblia inasema tukiishi katika uovu na usuda,
Naam. Tukiishi katika uovu na ushuhuda, tukichukiza na kuchukiana.
tukichukiza na kuchukiana.
Hapo mwanzo tuliishi kwa mambo kama hayo, tuliishi kwa uovu, tuliishi kwa ushuhuda, yani ambayo ni anasa tu. Tuliishi kwa mabaya hapo mwanzo, hatukuonekana, hatukujulikana. Tuliishi kwa dhambi, tuliishi kwa mabaya, kwa kila sehemu tulifanya kazi mbaya tulifanya, lakini baada ya kukutana na Yesu, ndio maana tunazungumza habari kama hizi. Haleluya, watu wa Mgologolo, Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, watu wa Mgologolo, hiyo ni njema ya leo. Ukikutana na Yesu ndani ya maisha yako, ukimkaribisha Yesu akatawala maisha yako, na maisha yako yatakuwa salama. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo zamani mimi sikukulia Tanzania. Nimekulia katika nchi ya kwetu kule. Lakini baada ya kuja Tanzania nilikuta watu wanaofanya kazi ya uvuvi, wale wavuaji wa samaki, walikuwa wanaimba wimbo mmoja, wanasema hivi kwamba baresire munyoshe kutumara mbweni nyina baretera Yesu kubamara kwamba murokoke. Haleluya! Nimeleta Yesu ili watengeneze. Nimeleta Yesu ili watengeneze. Nimeleta Yesu ili aweze kuokoa. Haleluya sana. Hakuna anayeweza kubadilisha mwanaume, ewe mama. Hata uende kwa waganga, siku moja utamletea dawa itamuua, lakini ukimpeleka kwa Yesu, huyo mwanaume wako atasalimika. Ewe mwanamke, nataka nikwambie, ilizi moja ni Yesu, dawa ya mume wako ni Yesu. Huyo ndiye atamtengeneza akawa maisha mazuri. Tikimweleza sibwankurata, tikumweleza tatatapana, yani mkabidhi kwa Yesu, mambo yake yatanyoka. Hakuna habari ya kutenda uovu, hakuna habari ya kutenda mabaya. Hayo yote ni anasa. Kwa mganga unakokwenda ni anasa, kwa yule mkweli unakokwenda ni anasa, lakini ukimleta kwa Bwana Yesu, huyo Yesu atamtengeneza. Mpige Yesu makofi makubwa. Bwana Yesu atamtengeneza. Wewe mwanamke, mume wako Bwana Yesu atamtengeneza. Ewe mwanamume, mke wako Bwana Yesu atamtengeneza. Hakuna anayeweza kubadilisha bila Yesu. Na huyu ni wabasha guhindura atari Kristo. Twahuye na Kristo araduhindura, aratwoza turera, aratwambika turambara turaberwa, atugira neza natwe turemera. Na wundi wabasha guhindura atari Kristo. Atari Kristo watubambiwe ku musaraba. Na wundi wabasha guhindura, na wundi wabasha gukiza, na wundi wabasha kubohora imbohe ziboshye muri gereza, na wundi wabasha kuzibohora atari Kristo. Uwo Kristo mvuga, uwo Kristo mvuga niwe wazuraga abapfuye bakazuka, niwe wacishaga impumyi zigahumuka. Endelea msomaji hapo nisomee.
Mstari wa 4, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa.
Naam. Lakini wema wake Mwokozi wetu, na upendo wake tena, kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Ni upendo wake Mwokozi wetu Mungu, upendo wake ulipofunuliwa akapata kutuokoa. Huo upendo uliotufunukia sisi, hata na wewe tena ukufunukie Baba. Upendo uliotufunukia sisi, hata ufunukie wewe mama. Upendo ulionifunukia mimi, hata funuliwa mwanaume. Upendo uliotufunukia sisi, hata kufunukia wewe, hata kufunukia wewe, hata kufunukia.
Wewe, atakufunikia wewe, atakufunikia wewe. Maana tulikutana na Bwana, maana tulikutana na Jehova. Huyo naye akatutengeneza, huyo aliyetutengeneza atakutengeneza tena na wewe, huyo aliyenitengeneza atakutengeneza na wewe. Amen. Amen. Kwa upendo wake na rehema zake, yana alipofunua hii siri ya wokovu, watu tukatufire, watu tulikuwa vibaya, abantu twari dupfuye tuzize kutamenya. Kutamenya ni indwara mbi, kutamenya ni ikintu kibabaje, kutamenya ni ukugorwa. Abantu twari dupfuye tuzize kutamenya, tulikuwa tunakufa kwa ajili ya kutojua. Kutojua ni jambo baya. Haleluya sana. Kama bado hujajua kweli, lazima utateseka. Kabla hujajua kweli, lazima utahangaika. Kabla hujajua kweli, maisha yako yatakuwa magumu. Kabla hujajua kweli, hali yako itakuwa mbaya. Kabla hujajua kweli, utakufa na magonjwa. Kabla hujajua kweli, utakufa kwa mapepo. Kama hujajua kweli, nataka nikwambie utafilisika. Yule mwanamke atakufilisi, yule kaba atakufilisi, yule mganga atakufilisi, lakini leo ipo kweli, naye ni Jehova wa Nazareti, naye ni Simba wa kabila la Yuda, naye ni Simba wa kabila la Yuda, naye ni Simba wa kabila la Yuda, naye ni Simba wa kabila la Yuda. Huyo kwa neema yake tumepata kupona. Amen. Kutamenya ni ikibazo, kutamenya ni indwara mbi, kutamenya kwisha abasore, kutamenya kwisha abakobwa, kutamenya kwisha abagabo, kutamenya kwisha abagore, kutamenya kwisha abakecuru n'abasaza. Kutamenya ni ikibazo, kutamenya ni indwara mbi. Ariko uyu mugoroba ndashaka kubwira ngo uhitemo kumenya, uhitemo gusobanukirwa. Reka Kristo abe umukiza w'ubugingo bwawe. Reka Kristo akuyobore, reka ya Kristo abane nawe, reka Kristo akugenderere, reka Kristo abashe kugukiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kutofahamu ni vibaya. Mtu mwingine akiona anatembea na mama fulani tanta, anatembea na fulani, anatembea na fulani, anatembea na kalikwera, anatembea na fulani, anasema hii ndio raha. Hajui kwamba ipo anaingia jehanamu. Mtu akiona na wanga, mtu akiona na wanga anasema hii ndio kazi njema, lakini kuwanga kuna raha gani? Fanya kazi ya uchawi kuna raha gani? Wengine wanalala usiku, wewe upo unapigwa baridi. Kinachonishangaza siku ya bucha zote tunakutana kwenye bucha sikukuu, tunagombania na nyama ulizokula bado usiku hazijakutosha. Kama sio kazi ya utumwa, kama ni kutojua, yani kutojua ni kitu kibaya, ni kitu kingine. Amen. Kutojua ni kazi mbaya. Haleluya, watu wa Morogoro, jina la Bwana libarikiwe sana. Kutojua ni kazi mbaya, kutojua ni kitu kingine. Kutojua. Haleluya. Niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Hakuna kazi mbaya na hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa wa ukahaba na uzinzi na umaraya. Kazi mbaya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hakuna kazi hiyo mbaya. Ni shimo refu la futi zaidi ya elfu na elfu. Ni futi shimo refu sana. Mtu akizama huko kuja kumtoa ni shida. Akikutana na yule anaona ni mzuri, na akikutana na yule mtu ni mzuri, na wote ni wazuri. Huyu akimkatalia macho kwa sababu anaangalia makengeza, atampenda kwa ajili ya mapacha. Akiona atamkataa, atapenda kwa ajili ya miguu. Hiyo ni kazi mbaya. Hata huyo mtu mmoja huyo, kama ni baba, hata mpe wana kijiji wote, wanawake wote na mabinti wote wa kijiji chote, wote afanye kazi nao ya zinaa, hata rizika. Lakini nataka nikwambie, ukikutana na Yesu anatengeneza maisha yako. Hiyo habari ya zinaa inaacha, habari ya uzinzi inaisha, habari ya tamaa inaisha, habari ya ukahaba inaisha, habari ya malaya inaisha, habari ya kutamani inaisha. Unajibakia salama, unabaki unamtumainia Bwana, unabaki unamuita Jehova aliye hai. Amen. Amen. Yeah. Kutamenya ni kibazo, kutamenya ni indwara mbi. Abantu benshi bapfuye kutamenya. Watu wengi wameangamia kwa kutojua. Abantu benshi bapfuye kukutamenya. Ariko ndashaka kugira ngo nkubwire, ibyaha twarabikoze n'ikisa n'icyaha twarabikoze.
Nimba uri umujura natwe twarakoze akazi k'ubujura twaribye, ariko twahisemo Kristo turakizwa. Nimba uri umusambanyi natwe twarasambanye, ariko ni kera, ubu ntabwo tukitwa abasambanyi ahubwo twitwa abakozi b'Imana. Nimba uri umusinzi natwe twarasinze, ariko ntabwo tukitwa abasinzi, ahubwo twitwa abasinzi ba Mwuka Wera. Twahisemo gukurikira Kristo. Haleluya! Ubu turi abasinzi b'imbaraga ya Mwuka Wera. Amen. Amen. Tulishajua hakuna anayeweza kubadilisha mwingine kama sio Kristo, kama sio Bwana, kama sio Masihi. Saidie notebook yangu hiyo. Notebook yangu hiyo nisaidie. Mchungaji, nisaidie notebook yangu hiyo. Hapo chini, chapra haraka. Kutojua ni kazi mbaya. Kutojua. Acha nimalizie kwa kitabu kingine hapo. Ili nikuachie uende chapra haraka nyumbani. Changamka. Wakorinto sura ya 6 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza. Naam. Sura ya 6 mstari wa 11. Naam.
Maandiko inasema, na baadhi yenu walikuwa watu wa namna hii,
Na baadhi yenu walikuwa watu maana yani baadhi yetu tulikuwa watu wa namna kama hii unayoishi wewe,
lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki
lakini tulioshwa, lakini tulitakaswa, lakini tumehesabiwa haki
katika jina la Bwana Yesu
katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
na katika Roho wa Mungu
Hapo mwanzo na sisi tulipobatiza mapofu. Kile kitabu cha Wathesalonike sura ya 2, Wathesalonike. Basi asante. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Waefeso mstari wa kwanza. Naam.
Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa
Naam. Nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu ambazo hapo mwanzo tuliziendea hapo zamani kwa kuifuata dunia, kawaida ya ulimwengu.
na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu.
Kwa hiyo ulimwengu na kawaida na taratibu zake. Ulimwengu huu na kawaida. Kawaida ya ulimwengu ni kuzini, kawaida ya ulimwengu ni kulewa, kawaida ya ulimwengu ni zinaa, kawaida ya ulimwengu ni kupiga ramli, kawaida ya ulimwengu ni kupigisha ramli. Hizo zote kazi tuliziendea hapo zamani. Tulifuata taratibu za dunia, tulifuata taratibu za dunia, hatukufuata taratibu za mbinguni
Kufuata ufalme wa uwezo
na kufuata ufalme wa uwezo.
katika wana wa kuasi.
Yaani tulifuata uwezo wa wana wa kuasi. Kuna wana wa kuasi, lakini ukikubali kumpokea Kristo hautaitwa mwana wa kuasi tena, utaitwa mwana wa ufalme wa mbinguni. Mpige Yesu wetu makofi makubwa sana. Kubadilishwa na Yesu. Hakuna anayeweza kubadilisha pasipo Yesu Masihi. Hakuna anayeweza kuokoa pasipo Yesu aliye hai. Hakuna anayeweza kufukuza mapepo, hakuna anayeweza kufukuza majini bila Yesu Kristo kusimama. Habari ya ufumba ni kazi bure, habari ya mishumaa ni kazi bure, habari ya ubani ni kazi bure, habari ya umahirizi ni kazi bure. Mimi huwaga napenda kuambia siku zote, unapoenda kwa mganga pasta anasema chukua hili hirizi uliweke kwenye kitanda. Nani amekwambia kwamba mchawi akija atafikia kwenye kitanda sehemu ya kichwa? Na anasema chukua hirizi iweke kwenye mlango. Lakini ninyi watu wa Morogoro, nataka ni nani aliyesikia mchawi anakuja mlangoni anagonga anasema halo, mheshimiwa, nimefika, naomba nifungulie? Ni nani huyo? Ni nani alishuhudia mchawi anakuja anamwambia ten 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 ten, nimefika, naomba unifungulie? Lakini mganga anakuambia chukua hili hirizi weka kwenye mlango, chukua hili weka kwenye dirisha. Lakini cha kushangaza, miaka yote na siku zote umeamuka umekuta umepigwa chale, umekuja kuamuka umekuta amekuunguza tumbo zima, lakini aliyekuunguza hajawahi kukufungusha kwamba fungua, hajawahi kubisha mlangoni kwamba nifungulie, bali unakuja kuamuka unakutana na matukio ya ajabu kama hayo. Anayeweza kubadilisha ni Yesu, anayeokoa ni Bwana Yesu. Watu wote sogea hivi. Kama nasema nimekuelewa, sijakuelewa.
Watu tunaweza tukarudi huku tunapoenda kumuita Bwana. Inawezekana unasema mchungaji, nimekuelewa. Jioni njema ya leo, mchungaji, nimekuelewa. Mchungaji, nimekuelewa. Abantu benshi bapfuye kukutamenya. Kutamenya kusha abantu benshi cyane. Kutamenya ni indwara mbi, kutamenya ni ikibazo, kutamenya bitumye abantu benshi bahura n'ibibazo n'intambara n'ingorane. Nimesema tena, watu wote tusogee huku tunapoenda kuahirisha kwa njia ya kuomba. Watu wote turudi huko. Umeokoka hujaokoka, rudi huku tunapoenda nifanye maombi ya pamoja ili nirudi nilikotoka. Damu yatiririka, oh damu yatiririka, oh damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu, damu, Baba, damu yatiririka, oh damu ya Kalvari, hata sasa, oh damu yatiririka, oh damu yatiririka, oh damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Tuimbe damu, damu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu ya Kalvari, hata sasa ya oh, tuimbe damu, damu, damu ya Yesu, damu, oh damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Basi inua mkono wako unapoomba pamoja nawe mahala ulipo. Baba yetu na Mungu mtakatifu, nimejua, nimefahamu ya kuwa hakuna mtu mwingine anayeweza kumbadilisha mtu mwenzio pasipo wewe Bwana mabwana kusimama na kumbadilisha. Takatifu wa takatifu, badilisha baba aliyoko mahali hapa, mama aliyoko mahali hapa, kijana aliyoko mahali hapa, binti aliyoko mahali hapa, watu wote, rika zote, kabila zote, walioko mahali hapa Bwana, waliosikiliza neno hili lipate kubadilisha maisha yao, libadilishe maisha yao, maisha yao ya kiroho, maisha yao ya kimwili. Neema yako Bwana iwaguse, neema yako Bwana iwaguse, watembelee jioni njema ya leo, acha wakuone Bwana, acha wakuone Masia. Oh, kuko Uwiteka Imana ikira byose, ushaho kubana nabo, bagenderere, ubarengerere, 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 ubigishe kumenya, bigishe kumenya, bigishe kumenya, bigishe gusobanura, gusobanukirwa mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo ushaka bibeho mu izina rya Yesu Kristo. Ninalaani kila roho chafu, ninalaani kila nguvu za giza, nalaani kila roho za kutosikia, nalaani kila aina ya mapepo, kila kabila za majini, katika jina la Yesu aliye hai. Kila aina yote ya mateso lazima ishinde na ilegee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima, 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 kwa sababu tumejua kweli na tumekubali kuifuata kweli. Lazima neema ya Bwana iwe juu ya maisha yetu, lazima neema ya Bwana na itawale juu yetu. Asante Bwana mabwana, ninakushukuru kwa ajili ya mkutano wa jioni njema ya leo. Neema yako na itawale Bwana, endelea kuonekana juu ya watu wote. Asante mtakatifu watakatifu, uketie mahali pako pa juu Bwana, mtenda makuu na maajabu. Amen. Watu wote tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa, na Mungu awabariki.